Tupo na mchambuzi FRANK DACHI kutoka hapa Sumbawanga. Anataka uzungumzie kidogo mchezo huo, namna gani ambavyo yanga leo wanaweza wakaingia wakiwa na faida ya mabao mawili. Kipi ambacho wakifanya yanga ili kuweza kupata ushindi katika mchezo wa siku hii ya leo?
Cha kwanza kabisa ambacho yanga wanatakiwa kukifanya siku ya leo ni kuheshimu kwanza wapinzani wao, alafu pia kuheshimu mchezo. Unajua ukiingia na tayari na matokeo au ukaingia na ile mentality kwamba tayari nina faida ya goli mbili, unaweza ukajikuta ukalewa sifa, alafu mwisho wa siku ukakutana na dhahama pale ukapata shida kidogo. Kwa hiyo yanga ambacho wanatakiwa kukifanya katika siku ya leo ni kuheshimu mchezo wenyewe, lakini pia kuwaheshimu wapinzani wao ambao ni Marumo Gallants, ili waweze kumaintain kile ambacho wanacho, kwa sababu wakiingia na heshima maana yake wanaweza wakazuia vizuri na pia wakashambulia kwa techniques.
Tukiangalia mchezo ambao uliopita, Marumo Gallants wameonekana ni timu ambayo inashambulia sana, na yanga katika kipindi cha kwanza waliweza kupata kazi kubwa sana kuweza kuamudu wale, lakini kipindi cha pili kuna sababu ambazo alizifanya mwalimu na akaweza kumudu mchezo na kupata mabao mawili. Na leo mwalimu Nabi, kikosi kipi ambacho labda aweze kuingia nacho kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo?
Kiujumla kwanza unatakiwa umsifu sana Mwalimu Nabi kwa sababu anajua sana kuangalia mchezo na kuusoma kwa muda mfupi na kujua nini afanye kwa wakati huo. Ukiangalia mechi ya kwanza iliyopita pale Benjamin Mkapa, Nabi alichokifanya cha kwanza ni kuwasoma kwanza wapinzani wake, akagundua ubora wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo ndipo anapoamua kufanya substitution afu anaenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano katika mechi kama hii ya leo, ninaamini kabisa kwamba anaweza kaingia kwa tahadhari kwanza ya kuweza kupunguza pressure ya wale, kwa sababu najua kabisa Marumo leo ataingia kwa kasi kubwa sana kwa kutaka kuforce ili aweze kupata magoli hayo mawili na ikiwezekana kupata goli zingine za kuongoza pale. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Nabi safu yake ya ulinzi nafikiri itaweza kubadilika kidogo, lakini ingawa si sana. Wengi wanaweza kuwa mshazoea kuiona. Mlangoni kama kawaida atakaa Djigui Diarra, lakini leo naona kabisa kwamba anaweza akamtumia Dickson Job kucheza kama back right, yani beki wa kulia. Lakini pia anaweza akamtumia Kibwana Shomari kucheza beki ya kushoto. Alafu katikati akasimama na Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Kwa nini nimesema hivyo? Ukiangalia Kibwana ni beki mzuri au ni beki king'ang'anizi kwenye kuzuia zaidi kuliko kwenye kushambulia, tofauti na Lomalisa. Lomalisa anafanya kazi zote mbili, lakini ukiangalia Kibwana ni mzuri zaidi kwenye kuzuia kuliko kwenye kushambulia. Kwa kipindi cha kwanza anaweza kumuingiza Kibwana kwa ajili ya kuweza kupunguza pressure na athari zaidi kwenye lango la yanga. The same kwa Dickson Job. Anaweza kaanza Dickson Job pale beki namba 2, alafu Juma Shabani akaanzia nje. Kwa sababu gani? Pia Job naye hana asili sana ya kusema apande zaidi ya kuzuia zaidi. Kwa hiyo nafikiri anaweza kaingia na hiyo tahadhari kwamba akaingiza beki ambao wana uwezo wa kuzuia zaidi kuliko ni kwenda kushambulia. Kwa hiyo maana yake pale katikati Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wao na wenyewe pia wanaweza kufunga ule mpaka wao, na sasa hivi wana combination moja nzuri sana ambao wakikaa kwa pamoja wanaweza wakawini vizuri. Kwa hiyo ukiangalia huku nyuma, safu ya ulinzi ya nyuma lazima itakuwa katika mfumo huo, kama kweli anaingia kwa tahadhari ya kusema aweze kuzuia zaidi. Ila kama anataka kushambulia, basi utamuona Lomalisa yupo kushoto, Juma Shabani yupo kulia, kwa sababu wale wote wawili ni waumini wa kupanda na kuweza kuongeza mashambulizi zaidi mbele, tofauti na kuzuia zaidi. Kwa hiyo ukisogea katikati pale, naamini tena anaweza kaanza na Yannick Bangala kama namba 6, alafu Khalid Aucho akacheza namba 8 pale, viungo wawili wa katikati pale. Kwa hiyo hiyo pia inampa advantage kubwa, kwa sababu ukiangalia Yannick Bangala ni kiungo ambaye anajua majukumu yake akiwa uwanjani na ana uwezo wa kuroll uwanja pale katikati kwa kushirikiana pamoja na Khalid Aucho pamoja na beki wawili wakati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Ukisogea mbele, sijajua sasa kwenye upande wa wings huku mbele anaweza kafikia nini, lakini binafsi kama mimi ningekuwa naweza kumshauri Nabi siku kama ya leo, winga namba 7 kule angeweza kumchezesha Jezi Ducapel Moloko, alafu winga ya kushoto 11 unaweza ukaanza na Faridi Musa. Kwa sababu Faridi Musa ana faida moja pia kubwa na yenyewe pia sijui kama watu wanaifahamu, kwa maana Faridi Musa ana uwezo wa kwenda kushambulia na kuja kuzuia.
Kwa hiyo ina maana akicheza 11 Farid Mussa ana uwezo mkubwa sana kuja kumsaidia Kibwana wakati mpira unakuwa haupo katika upande wa Yanga. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba akianza naye ana uwezo wa kuweza kumsaidia vizuri. Lakini pale namba 10 hapana shaka ningemweka Master Key, Aziz Ki. Unajua uwepo wake tu uwanjani kuna vitu ambavyo kuna baadhi ya watu wanakosa ule uhuru fulani. Alafu namba 10 Aziz Ki, namba 9 ndo angesimama Fiston Kalala Mayele.
Lakini hapo kwa Aziz Ki kuna wengine wamekuwa wakitoa maoni yao, labda anaweza akaanzia benchi kutokana na mchezo ambao siku hii ya leo Mwalimu Nabi anaenda kukutana nao, kwa sababu anaweza akahitaji sare au matokeo ya aina yoyote yale ili aweze kupita kuingia katika hatua ya fainali.
Unajua unapokuwa unaingiza wachezaji ambao mpinzani wako hana hofu nao, pia inakuwa ni athari kwako. Unapokuwa una Aziz Ki, unapokuwa una Fiston Kalala Mayele pale mbele, kuna watu pale wanakosa usingizi. Yaani kuna mabeki pale wanakosa ule uhuru. Sasa unapokuwa mabeki wamekosa uhuru, manake hawatakuwa na uwezo wa kupanda sana kuja kuongeza mashambulizi kwenye lango la nani? La Yanga. Kwa hiyo anapokuwepo uwanjani kwa sababu ya ubora wake na ule uwezo ambao wameuonyesha, tayari hata wale watu watakuwa wana hofu naye kwamba bwana, huyu bwana ukimwacha kidogo tu anakuadhibu. Kwa sasa itawapa nafuu Yanga walau wale watu wasiwe wengi sana kwenye upande wao, inazidi kuwapunguzia nguvu wale watu. Kwa hiyo wanajua bwana, ukimwacha Mayele kidogo umeumia, ukimwacha Aziz Ki kidogo umeumia. Kwa hiyo watakuwa kidogo kuna unafuu fulani. Ingawa sasa unaweza ukamtumia pale Aziz Ki, alafu unaangalia sasa mpira umeendaje, mchezo umekuwaje sasa. Baada ya kuangalia muda fulani unaweza kuona okay, kwa sasa hivi sasa kwa hapa ilipofikia Aziz Ki njoo bench, ingia Mudathiri ya haya kafanye 1 2 3 kulingana madhaifu ambayo yatakuwa yameonekana pale ndani. Unaweza kumtoa sasa mtu mwingine pale, bwana, hebu wewe nenda kapumzike, ingia wewe, kulingana sasa na aina ya mchezo ambao wapinzani wako wamekuja na mbinu gani, ndipo nawe unaweza ukafanya nini, ukabadilika.
Katika mchezo wa siku hii ya leo, Young Africans wanaenda wakiwa na mtaji wa mabao mawili katika nusu fainali. Wanahitaji kutinga katika hatua ya fainali. Labda ni morali gani ambayo wanayo wachezaji kuelekea mchezo huo?
Kikubwa kwanza unatakiwa ujue kwamba hii ni mara ya kwanza kwa timu ya Young Africa kufikia hatua kama hii. Kwaona kuna baadhi ya wachezaji, ingawa sio wote, kwa mfano kama Tuisila Kisinda amefika mpaka fainali. Sasa kuna baadhi ya watu ambao ndio mara yao ya kwanza. Hapo nazungumzia kwa mfano kama local players yao wa kwetu, wa vijana wa ndani kama kina Dickson Job, kina Kibwana, kina Mwamnyeto, kina Baka. Ni hatua kubwa sana kwao kuweza kufikia kimafanikio ya mpira wao. Yaani ni historia ya kina Mudathiri, kina Shuaboy, wengi hao walikuwa hawajawahi fika hatua kama hii. Kwao wana shauku ya kuweza kufikia kwamba fainali inafananaje, inakuwaje. Kwa hiyo nao pia wapo katika morali ile kwamba bwana, angalau na sisi tuweze kufika, tutengeneze history kwa ajili ya career yao ya mpira, lakini pia kwa ajili ya maslahi ya mashabiki. Unajua wachezaji wanajituma sana kwa ajili ya mashabiki wao. Wanajua Yanga wa pale walipo huku nyuma kuna mamilioni ya watu ambao wapo kwa ajili ya kuwasupport. Kwa hiyo morali walikuwa nayo wachezaji naamini ni kubwa sana kwa sababu ya ushindani ambao upo sasa hivi, kwa maana ukiangalia mpinzani wa Yanga ambaye ni Simba kwa maana ya Tanzania tayari hayupo kwenye mashindano makubwa yoyote ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo na zile kelele za mitaani za mashabiki kidogo zinaleta chachu. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanajinasibu sana kwa hatua waliofikia, kwa hiyo wanawapa moyo na kuwachochea wachezaji wao wakaendelee kukifanya kile ambacho hata mashabiki wao wanafanya nini, wanakikusudia kukipata kutoka kwao. Kwa hiyo nategemea kuona mechi ya leo itakuwa ni mechi ya nguvu kuanzia kwa Marumo. Marumo watapush sana kwa ajili ya kuweza kutaka kupata matokeo, lakini pia Yanga wataingia kulinda kile ambacho wamekipata na kuweza kuendelea kujenga status yao ya pale walipofika na kuweza kufika zaidi ya pale. Maanake hapo wanajua kitoka hapa tena wanaingia fainali. Na fainali lolote linaweza likatokea ukashangaa kombe limekuja Tanzania. Ingawa watu wote wa Tanzania wote kwa ujumla tunaomba Mungu, tunaiombea Yanga iweze kufikia hatua kubwa na kuweza kutoa hilo kombe, kwa sababu mafanikio ya Yanga ni mafanikio ya timu ya nchi nzima. Kwa hiyo tunatamani kuona kabisa wachezaji wetu wa siku ya leo, wachezaji wa Yanga watajituma kwa morali ya juu, kwa sababu wanataka kutengeneza historia, wanataka kutengeneza career yao ya mpira kwamba ionekane kwamba hawa watu waliwahi kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo tunaamini mechi ya leo itakuwa ni ngumu, lakini pia itakuwa ina mvuto na pia itakuwa ina nguvu na morali ya kutosha.
Wachezaji wa Young Africans leo wanaingia uwanjani ikiwa Marumo wameruhusu mashabiki kuingia bure katika uwanja wao kwa ajili ya kuleta ile morali. Kipi kinaweza kikawaathiri wachezaji wa Young Africans kutokuwa na mashabiki wengi katika uwanja ule na Marumo wakiwa wameruhusu mashabiki wengi kuingia uwanjani bure ili kuweza kuwapa nguvu katika mchezo wa siku hii ya leo?
Unajua unaposema kwamba kuna mlangoni unaruhusu watu wapite bure, si kwamba watakoingia bure peke yao ni mashabiki wa Marumo, kuna mashabiki wa Yanga pia. Kwa hiyo nafikiri hii ni pressure ambayo walikutana nayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nakumbuka kocha wa Marumogallants aliwahi zungumza akasema ameshangaa na ameshtushwa na wingi wa watu waliokuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa siku ile ya nusu fainali ya kwanza, kwa maana ilikuwa ni watu wengi na walikuwa na morali, walikuwa na nguvu ya kuweza kuimba muda mwingi, ili motivate na yeye akaona kumbe hii kitu inaweza ikawapa watu nguvu ya kuweza kufanya jambo. Na ndio maana wao Marumo, unajua Marumo pale South sio kwamba eti ni timu kubwa sana compare to Kaizer Chiefs, labda Orlando Pirates, sijui labda nini Mamelodi Sundowns, ni tofauti. Na ukiangalia kwenye msimamo wa ligi iko chini kabisa. Yawezekana ukileta kama huku kwetu kwa Tanzania unaweza ukaicompare labda na timu kama labda Polisi, labda sijui nini Coast na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio timu ya kusema labda kwamba mashabiki watakavyokuwa wameingia wengi pale basi ndio itakuwa kwamba eti Yanga ndio watanyong'onyezwa au vipi. Hapana, kwa sababu hata Yanga pia kuna mashabiki wapo na kuna wapinzani pia wa Marumo, kama ina the same inavyokuwa Tanzania, ukikuta Yanga anacheza na watu fulani, Simba wanaungana hao watu kuwashabikia au Yanga Simba ikiwa anacheza na watu fulani, mashabiki wa Yanga wanaungana na mashabiki wa hiyo timu nyingine kuwashangilia. Kwa hiyo yawezekana hata mechi ya leo mashabiki wa timu wapinzani wa Marumo wakaungana mashabiki wa Yanga kuendelea kuisupport Yanga. Kwa mimi naamini Yanga wamecheza kwenye viwanja vingi vya ugenini, wamecheza kwa discipline kubwa katika mashindano haya ya shirikisho. Katika zile mechi 6 za makundi, Yanga amepoteza mechi moja tu ya US Monastir ile ambayo alifungwa goli 2-2. Lakini Yanga amecheza na Real Bamako, alipata sare akiwa ugenini. Yanga alikuja tena akacheza na TP Mazembe akashinda. Unaona, hiyo nazungumzia ya away akiwa Kongo, akashinda, ingawa uwanja ulikuwa umejaa mashabiki wengi wa TP Mazembe. Kwa hiyo ni pressure ambayo wachezaji wa Yanga wameshaizoea na wameshakuwa na experience kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo hata mechi ya leo tena mimi naamini leo hii wanaweza kagawana wakawa 50-50 kwa sababu ya motivation ya Yanga ambavyo inazidi kwenda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Marumo wasifikiri kwamba labda kuruhusu watu waingie bure wanaweza kuwanyong'onyeza Yanga au vipi. Kwa upande mwingine sawa, inawezekana labda wakaamua kupandikiza baadhi ya watu na nini kuonekana labda shangwe limekuwa kubwa na nini, ili mradi iwe hivyo, lakini Yanga naamini sasa hivi wamekuwa matured, wamekomaa na wanajua nini ambacho focus yao iko wapi. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya leo pamoja na kwamba wameruhusu bure, walioruhusiwa bure sio tu wa Marumo, hata wa Yanga manake watapita bure vile vile. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa iko 50-50.
Maoni yako ya mwisho wewe kuelekea katika mchezo huu ambao wanacheza leo Young Africans wakiwa ugenini wakitafuta tiketi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni yapi?
Mimi nachokifikiri kwamba naendelea kusisitiza pale pale kwamba Yanga wawaheshimu Marumo, wasiangalie nafasi walionayo katika ligi, waangalie mpaka wamefikia hatua ya nusu fainali wamefikafikaje. Kwa hiyo sio mpinzani tu mwepesi au sio tu mpinzani ambaye ni rahisi kiivo ambavyo watu wanaweza karahisisha. Kikubwa tu ni Yanga kwamba waingie kwa kuwaheshimu wapinzani wao, lakini cha pili waweze kuonyesha uwezo wao kwa kujituma kisawasawa. Yaani wasiseme kwamba eti tumeingia kwa sababu tu labda tuna magoli mawili au watu tushawamaliza na nini. Game inaweza ikabadilika muda wowote. Kwenye mpira inawezekana dakika 90 ni nyingi sana kwa kuweza kutokea jambo lolote. Kama uliweza kuona Simba aliweza kumfunga huyu Horoya goli 7. Kwa hiyo inawezekana hata Yanga asipoingia kwa heshima na tahadhari, unaweza kushangaa amepigwa hata goli 5, inawezekana kabisa. Akaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo kikubwa ninachokisema tu mimi ni kwamba wawaheshimu wapinzani wao, wasilewe sifa au wasilewe ile kusema kwamba tayari tuna advantage ya magoli mawili basi tumeshamaliza mchezo. Hapana, wanatakiwa waheshimu na waingie kwa nguvu na ari kama ile ambayo wanatamani kufika fainali.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.